68 Kiswahili. Umtetee Mungu duniani, ijapo pepo kali za vuma, mwambani peke pana nguvu, dhambi ikilemea. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee, ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee haki kwa bidii, kwa moyo mnyofu wa imani, mwambani peke utashinda wingi wa upotovu. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee, ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee kweli itadumu, ijapo kawia itashinda, mwambani peke pana raha, yaishapo tufani. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee, ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Mtakatifu Baba yetu, wewe ni mtakatifu mara tatu. Nyakati hizi za asubuhi tena tunajileta mkono mwako ili tupate ondoleo la dhambi na tupate msamaha kwa makosa yote ambayo tumekwisha kuyatenda. Baba yetu, nyakati hizi za asubuhi tunakumbuka mema yako ambayo umekwisha kututendea na tunaleta shukrani kwako, sababu wewe ni Mungu wetu unayetujali. Hakuna yule ambaye amekuwa mtu ambaye atakuwa mwenye kukataa kukutumainia, sababu wewe ndiye Mungu ambaye unayetuneemesha na maisha ya leo. Ni wewe ambaye unatushikilia tupate kuwa hai katika wale ambao watakuwa wenye kukupatia sifa. Baba yetu, si kusema sisi ni wema kuliko wale waliofariki, bali tunaomba Roho wako, sababu tupo hai, tunaomba Roho wako apate kutuongoza, na siku nasi tutakapokuwa tumefika ukomo wetu wa maisha, Baba, tunakuwa tukikuomba upate kutulinda ili tuwe tayari kukulaki hewani wakati utakapokuja. Yesu, tunaomba wale wagonjwa, pata kuwagusa na watapata kuponya. Pata kutakasa kila mtu ambaye anahitaji utakaso na atapata kutakasika kuliko theluji. Baba, tunaomba midomo yetu upate kuitakasa na kuiongoza ili tusije tukasema maneno ambayo yatakuwa yenye kuwakwaza wengine, bali tuwe watu ambao tutatengeneza kila kitu katika maisha yetu na tupate kuwa wale ambao watakuwa kielelezo kwa wale wengine. Baba yetu, maneno yote ambayo tutajifunza hapa yawe ni maneno mazuri ambayo yatakuwa yenye kuletea mvuto kwa wengine, na ni maneno ambayo yatakuwa yenye kutusaidia katika maisha yetu, na maisha yetu tutakuwa watu ambao watabarikiwa zaidi. Baba, tunaomba Roho Mtakatifu wako apate kuwa mwalimu kwetu. Nisiwe mtu ambaye nitasema maneno yangu, bali nipate kuyasema yanayotoka kwako Mwenyezi Mungu. Mafundisho haya yapate kuwa muhimu kwa watu hawa na wale ambao hawajafika, Baba, nao pia waongoze wafike hapa wakiwa na amani. Yesu, tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tena tunawakaribisha katika nyakati hizi, wakati huu tunapokuwa tunaendelea kujifunza mafundisho yetu na tukiendelea kumwomba Mwenyezi Mungu katika siku hizi zote ambazo zimekuwa mbele yetu.
Kuna kitabu ambacho tulikuwa tumejifunza tangu tumeanza na mpaka leo tutaendelea kusoma shairi juu ya shairi na mambo mengine, na hiyo itaendelea kama ilivyo taratibu Mungu alivyokuwa amekwisha kutuandaa sisi. Tangu tulipoanza tulisoma katika kile kitabu ambacho ni cha Zaburi 51 verse 7, na ilikuwa ikisema, upate kunisafisha nami nitapata kuwa safi, ukiniosha nami nitakuwa mweupe hata kuliko theluji. Na tarehe ya jana tulisoma katika Wakorintho wa pili sura yake ile ya kwanza kwa fungu lile la 21 na 22, nayo ikisema, basi Yesu atufanyaye imara, basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arubuni ya Roho Mtakatifu mioyoni mwetu. Na hii ilikuwa ni somo la jana ambalo lilikuwa na kichwa cha fundisho kilichokuwa kikisema zawadi iliyo kubwa. Na katika somo hili tuliona ya kuwa wakati Mungu anapokuwa mwenye kutupatia zawadi ambayo ni kubwa zaidi katika kuwepo kwetu, tulienda kukuta ya kuwa alitupatia Roho Mtakatifu ili apate kuwa kiongozi kwetu, ili apate kuwa yule ambaye atakuwa mwenye kurahisisha majibu kwa maswali zetu, yule ambaye atakuwa mwenye kutufariji katika kuwepo kwetu. Na huyo Roho ilitubidi tupate kumuita katika maombi, ilitubidi tupate kumtia katika maombi ambamo nyakati zetu ambazo tunazokuwa nazo, ili tupate kubarikiwa na yeye. Na tarehe ya leo tunaenda kuongelea kuhusu matengenezo ya undani. Matengenezo ya undani. Tumo ndani ya kile kitabu ambacho ni cha Wafilipi sura yake ya pili kwa fungu lile la pili, na ikisema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, naye roho mmoja, mukiwa na nia tena moja. Hii ni fungu nzuri ambalo Paulo alikuwa ameliandikia Wafilipi akisema wakati mtakapokuwa katika umoja, wakati mtakapokuwa na nia moja, mtakapokuwa na lengo moja, mtakapokuwa na mkitembea kwa pamoja na kuwa na lugha moja, hapo mtakuwa mumeihakikisha, mumenipatia kufurahi katika kuwepo kwangu. Na hii shairi ninaenda kuikuta inaenda zungumzia kanisa. Wakati tunaposema kanisa, tunakuwa tunaenda wakuta ni waumini wa mtu mmoja, wanaamini Kristo, wanakuwa na lengo moja, wanakuwa na mipangilio mmoja na wana nia moja, tuende mbinguni sote. Hii inakuwa ni kanisa. Na wakati hiyo kanisa inapokuwa katika umoja, inakuwa ni furaha kwa watu wote, pia ni furaha kwa Mungu. Hakuna jambo lingine ambalo linaweza likamfurahisha Mwenyezi Mungu kama umoja wa kanisa. Wakati watu wanapokuwa katika kanisa, mahali popote wanapokuwa, wanapoishi, wakati wanapokuwa katika umoja, wakiwa na nia moja, wakiwa na lengo moja, wakiwa na imani moja, hao wanakuwa wenye kumpendeza Yesu. Na wakati wanapomuomba Mungu, wa hawa hawatakosa kusikiliwa. Wakati umefika wa matengenezo ya kweli au ya kindani. Matengenezo haya yanapoanza, roho ya maombi itahusishwa kila muumini na kuondosha katika haya yanapoanza. Nitarejelea.
Wakati umefika wa matengenezo ya kweli au ya kindani. Matengenezo haya yanapoanza, roho ya maombi itahusisha kila muumini na kuondosha katika kanisa roho ya mafundisho ya mafarakano na mabishano. Wakati tunapokuwa katika kanisa, ni kweli kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yenye kututenga wapendwa kwa wengine. Kunakuwa watu wanapokuwa wameishi katika kundi fulani, wanakuwa na shida mbalimbali ambazo zinawapata na wanaanza kugombana, sababu wakati wameishi ndani ya kundi kutakuwa wale ambao wanapendeza wengine na wengine ambao hawatawapendeza. Lakini hiyo haiombewi katika kanisa. Wanasema wakati tutakapokuwa katika umoja, wakati tutakapokuwa tumetengeneza, Roho wa Mungu ataweza kusaidia kuondoa mafarakano katikati yetu na atatutia katika mahusiano ambayo ni mahusiano yaliyo bora, yenye kumtegemea Bwana na yenye kumpendeza zaidi. Na hapa wanasema ya kuwa wakati tunapokuwa watu wenye kuomba, tukiwa katika umoja, tukiwa na nia moja, tangu tumeanza tulisema ya kuwa yeyote ambaye anamsamehe mwenzaye, na yeye atasamehewa na nani? Na babaye. Atasamehewa na Mungu. Na wakati tunapokuwa watu ambao tutaishi tukiwa tuna mafarakano katikati yetu, hii itakuwa ni jambo ambalo linamhuzunisha Roho. Na wakati kuna mafarakano, tusipofanya matengenezo, hakika Roho wa Bwana hatakaa pamoja na sisi, na tutaishi tu kama wanyama ambao hawana mwelekeo fulani. Tutakuwa kama watu wasiokuwa na watu watakuwa kama wadudu wanavyoishi katika ardhi. Na hivi lazima tupate kutengeneza katika maisha yetu. Na wanasema mshiriki ambaye anafanya kazi yake vizuri, anapofanya kazi yake vizuri, na atakuwa mtu mwenye kufanikiwa. Na wakati anapofanikiwa, hasa wengine nao watakuja kwake, nao pia wapate kujifunza kwake, ili nao waende wakafanye kazi zao vizuri na wapate kufanikiwa. Lakini wakati hatupendani, hakuna yeyote ambaye ataweza kumwambia mwingine jambo hili nilipenda tupate kulizungumza, kuna kitu fulani ambacho kimenitesa, lazima tupate kutengeneza. Wakati kuna umoja, yale yote yanawezekana. Wakati hakuna umoja, mafarakano inazidi na hakuna yule ambaye ataweza akamsalimia hata mwingine. Haya hayawezi yakampendeza Mwenyezi Mungu ama hayawezi yakampendeza Roho Mtakatifu. Na wakati tunapoomba ufunuo wa Roho Mtakatifu, tutakuwa watu ambao tutakuwa wenye kupendeza zaidi na wale ambao wenye kumushirikisha huyo Roho katika maisha yetu, na yeye atakuwa mwenye kutusaidia kufanya matengenezo katika kuwepo kwetu. Na wakati tunapoishi tunapokuwa tumetengeneza yale ambayo yanakuwa yenye kututenga na Mwenyezi Mungu, sio mafarakano tu kwetu kama binadamu, pia mafarakano tunaweza kuwa nayo pamoja na Mwenyezi Mungu. Wakati hatutendi yaliyo mapenzi yake, tutakuwa watu ambao tunatamani kuwa kama maadui kwake. Na hivi Yesu anasema katika kile kitabu ambacho ni cha Mathayo sura yake ya 6 fungu lile la 10, wakati tunapoomba tukiwa katika umoja, tukiwa katika imani moja, tukiwa na lengo moja pia, wanasema tutakuwa wenye kusema ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama huko mbinguni. Ni wakati ule tutakapokuwa tumekuwa watu wenye kuwa na lengo moja, tukiwa na nia moja, tukitamani sote kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na wakati tunapokuwa watu wenye kutamani kuingia katika ufalme wa mbinguni, mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwetu yataweza akatimilika. Ninaposikia juu ya maafa ya kutisha yanayotokea wiki baada ya juma, Tunakuwa watu wenye kujiuliza, mambo haya yanamaanisha nini katika kuwepo kwetu? Maafa mabaya zaidi, watu wengi wanapoteza maisha, watu wengi wanakuwa katika vita, watu wengi wanakuwa wenye kukosa amani katika kuwepo kwao. Haya yote yanakuwa yenye kumaanisha nini katika maisha yetu? Tunapokuwa watu wenye kujua ya kuwa visa hivi vya misiba, vita pamoja na vitu vingine, hizo habari zote zinakuwa zenye kutangaza ya kuwa ujio wa Yesu Kristo unakaribia. Na wakati ujio wa Yesu Kristo unapoenda kukaribia, sherti waumini wake wapate kuwa wale ambao watajitia kwa mstari na watakuwa katika umoja, na wakati watakuwa wenye kuombeana, hizo vita hazitatustusha tena, sababu tunajua mahali tunaenda na kwa nini vita hivi vinafika. Sababu Mwenyezi Mungu alikuwa ametutangazia ya kuwa wakati wangu nitakapokuwa nipo karibu kuja kwenu, sherti mutaweza mkashuhudie mambo yote yale. Na tunayaona kwa macho yetu. Tunaona taratibu za dunia namna zinaweza zinakuja kutengwa. Wanakuja wakipangilia mipango ya kutia amani katika dunia, lakini wakati sisi ambao tunakuwa wasomi wa Biblia tumegundua ya kuwa hata watafute amani hakuna siku wataipata. Wakisema wameipata, ni sherti shetani tena atafanya vita juu ya makanisa ili aweze akabomoa kanisa mbalimbali ili zipate kuwa za kwake, zipate kuungana na yake, na hivyo atasema basi na mimi ninawacha huru. Lakini wakati kuna Wakristo na wale ambao wasio Wakristo, vita haitakoma. Kuja kwa Kristo ni karibu zaidi kuliko wakati tulipoanza kuamini. Pambano mkubwa inakaribia mwisho. Hukumu za Mungu ziko katika nchi kuelezwa kwa namna na ya onyo hizo, wakisema iweni tayari ninyi pia, kwa maana saa ambayo hamufikiri mwana wa Adamu atakuja. Tunapoenda kujua ya kuwa Kristo anakuja karibuni, tupate kujiweka tayari, tupate kuwa tayari kumpokea huyo Yesu Kristo. Sherti tutengeneze, tuwe watu wenye matengenezo katika maisha yetu. Mafarakano tuyabomoe katika maisha yetu, tupate kuwa na msimamo ulio imara katika kuwepo kwetu, na hivi Mwenyezi Mungu ataendelea kutubariki na hili neno lake tupate kulitia katika mioyo yetu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tunapoendea katika maombi tutaweza tukaangalia ni kipi ambacho tutatia katika matendo yetu ya kila siku ili tupate kuwa watu ambao watastahili mbele za Bwana, tupate kujenga matengenezo katika kuwepo kwetu, mafarakano tupate kuyaondoa katikati yetu. Hili ni jambo ambalo mzee wetu atatuombea, mafarakano yapate kutoka katika maisha yetu. Na jambo lingine, tupate kuwa watu ambao tutakuwa na muda wa maombi, tuwe watu ambao tutakuwa wenye kuombeana katikati yetu, na hivi Roho Mtakatifu ataendelea kuwa pamoja na sisi. Na jambo lingine, tupate kuomba Roho Mtakatifu apate kutubatiza ili tupate kuwa watu ambao watendea kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuliko kufuata mapenzi ama tabia zile za mwili. Na jambo lingine ambalo utaliombea Baba ni Mungu apate kuleta uamsho katika kanisa na katika maisha yetu, ili tupate kustahili mbele zake na tupate kuwa watu wenye kuamka, ili wakati Yesu Kristo atakapokuja tupate kuwa tayari kumlaki huko mbinguni. Na kuna jambo lingine ambalo utalionyesha, Mungu apate kutia hayo matengenezo Katika maisha yetu, apate kuijenga katika maisha yetu ili tupate kuwa wenye kustahili. Na jambo lingine shangazi, utatuombea na kila mtu wakati anapokuwa na jukumu ya kuombea wale watu 5 ama 10 ambao amekwisha kusema hawa watu na mimi nitakuwa na lazima ya kuwaombea, sherti nao pia upate kuwatia katika orodha yako ili pia wapate kubarikiwa. Na jambo ambalo utaliombea ni kuwa mikutano ambayo itaendeshwa ipate kuwa na mvuto mwingi, ipate kuwa yenye kuleta mioyo ya watu wengi kwa Yesu, na sisi tutaweza tukabarikiwa katika wakati tutakapoona watu wengi wameongezeka katika kanisa. Na hata utaombea kazi za washiriki hawa, utaombea na deni za zaka na sadaka ambazo tunazo, na hasa zile za kibinafsi wakati tunapokuwa na madeni kwa majirani, nao pia tupate kuwa na moyo wa kurudisha hizo zisizo zetu kwa Mwenyezi. Basi tutengelea magoti ili tupate kuomba.
Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu.
Tata wethu, muhandiki wethu, mutheya wethu kandi busayiro bwethu, esyondambino sya asubuhi thwamabiyihengeka hano ithwe ngabana bawu, thukakusima busana nebibuya ebyosi ebyawukathukolera kiro okobuli kiro. Wabirithuha ebiro 40 thukakwighako thuthoke eribya, thuthoke erisondolha nomukabuyirire. Kyethukakusaba thukabya ngabana bawu, omuthwe simwasimukabanika ebyangaleka ithwasokongolana, mbino wamalima, mbino wamabehi, mbino byebihi, ithulhwemo kusudi thuthoke eribya omobughuma, kundi ebindu ebiri ngebi bikaleka abandu ibaghabana nomukabuyirire inayahebulha ahathuli. Nomukabuyirire athoke erithuha omubuki omuhyamuhya, thuthoke eriminya thwamahika nokwiyithayarisya okwa lyawu ngando lyakabiri. Thukabya thwabirya omubuki oyu, nabosi abangathulhangira, nabosi abali epembeni syethu nabathoke erilhangira ngokuthuli bana bawu, nabathoka eriyighunga okwithu, nabathoka erilhama. Omuthwe mune abakoni, omuthwe mune abawithe amahitaji mbalimbali, abosi aba wuthambirebo. Wubye haghuma nethu nomusibo wamunabwire thwamakukanganiawu eyathukesiba ehosi, wusibe haghuma nethu, nomukabuyirire athoke erithusondolha, athoke erithukangania ebyatwangakolha nebyathuthwangakolha kundi thuli bana bawu. Omwina lya Yesu Kristo.
Amen.
Thatha wethu olyalhubulha, wasinja wukathukolera esyongando hino mumaka kuwawu, mukathusukulha ekyikyi kyomulima, mwathukangania ekiro ekyi kyibuyirire Nyamuhanga. Thatha wethu olyalhubulha, thwamahira omukathi kebyalha bikuwawu, wuthoke eribya iwukathweraya omukathi komusasi mukuwawu Nyamuhanga. Thatha wethu olyalhubulha, owosi owabirihika aha athoke eritakaswa nawu. Thwamahira omukutano owakahasira embere sikuwethu omukathi kebyalha bikuwawu, abosi ababiriyithayarisya okwa mukutano oyu Nyamuhanga. Thuthoke eribya ithwabirihikwa nawu. Mukutano oyu inathoka esyayira ithwathoka esyarisa abegheswa bingi ebyabirikangiriribwa ekinywa kikuwawu. Thukibya thwabinduka nabandi thukibya thwabyakangirirya nabo ibabinduka Nyamuhanga. Thatha wethu olyalhubulha, thwamahira omukathi kebyalha bikuwawu, omukutano wamaghombi ono thukabughawu, thubye buli mundu inabiriyerya, inabiriminya ngwali modeni yawu yasilhahi Nyamuhanga. Esyozaka ithukethekasyo omukathi kobuthoki bukuwawu. Utsumule nemibiri eyathukakolha omukathi kehosi eyathukalhaba. Utsumule emibiri yikuwethu muthukendisunga esyozaka nesyosadaka. Wukolhe erisondera kuwawu omungyakya kethutoke eribana esyondambi esyeritsimbuka hanu nobuholho obukakulhwako. Wubye nethu nerihika obuthuku obukendira omwirina lya Yesu.
Utuhe omu.
Babuyirire bawe.
Amina. Tunawashukuru kwa namna mmeweza mkafika. Mwenyezi Mungu endelee kuwabariki. Na tunafika nyakati za kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka, na hizo sadaka zitaweza zikasaidia maendeleo ya kazi yake, na katika kuwepo kwetu tuwe watu ambao tuonyeshe ya kuwa Mwenyezi Mungu anakuwa mwenye kutubariki na siku zote hatakosa tena kutubariki. Basi tutakuwa tukiimba wimbo mzuri ambao unaonekana kwa 7D Kiswahili.
Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, ninavutwa na upendo, kwa hivyo najitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wake nishinda, Yesu natoa.
Mwenyezi Mungu abariki kazi zenu na apate kuwa pamoja nanyi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Endapo kuna matangazo, ni muda wa kusikiliza matangazo tukienda kufunga ibada yetu ya leo.
Tangazo ya kwanza tukathabasima okwa bikali Omungu inathutsumula kwa juma.
Dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Amina.
Amen, amen.
Asante msikilizaji mpendwa, na asante kwa kuwa umeyasikiliza mafundisho haya. Barikiwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu aendelee kukupatia nguvu na amani kwa jina la Yesu Kristo, amina.